Tunaendelea na somo letu la hesabu na leo tutaangalia multiples of a number. Kwa kwanza kabisa tuanze kuangalia definition ya multiples of a number. Multiples ni nini? Multiple of any number by definition ni namba ambayo inaweza ikawa divided exactly kwa hiyo namba uliopewa. Sasa hii unaweza ukaona inafanana na ile definition ya factors za namba, lakini ziko tofauti na nitaelezea tofauti muda mfupi ujao. Lakini kabla yote kwanza tuangalie mfano ufuatao. Katika mfano huu tunaambiwa multiples of 6 ni 6, 12, 18, 24 na 30. Hizi ndo multiples of 6. Sasa tungekuwa tunatafuta factors za 6, tunajua ingekuwa ni 3 na 2. Na samani ingekuwa ni 3 na 6 na 1. Kwa hiyo hizi multiples ni zile ambazo zinaanzia 6 yenyewe, haziko chini ya 6 na zinaendelea, zinagawiwa kwa hiyo namba. 12 is divisible by 6, kwa hiyo ni multiple. 18 ni divisible by 6, unapata 3, kwa hiyo ni multiple. 24 is divisible by 6, 24 divided by 6 ni 4, ni 4, kwa hiyo ni multiple pia. 30 hivyo hivyo unaendelea kuendelea mpaka mwisho unapotaka wewe. Kwa hizo ndo multiples za namba. Nadhani hiyo definition ni rahisi na imeeleweka. Kwa sasa hivi tuangalie sasa LCM na GCF kama tutakuwa tuna muda. Tuanze na LCM. Least common multiple au LCM. Sasa LCM ni namba tu, ni multiple. Ni multiple ya namba ambayo iko common. Yaani kuielewa ni kuelewa tu haya maneno haya. Least au lowest ni kitu kidogo kabisa kuliko vyote. Halafu kitu kikiwa common kinamaanisha hicho kitu kinatokea katika mazingira tofauti tofauti, yani katika mambo mengi. Mfano labda nchi Tanzania na Kenya tunaongea Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili ni common language kati ya Tanzania na Kenya. Inaweza ikawa mimi napenda mpira na rafiki yangu labda Alex naye anapenda mpira. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni common hobby. Mimi na Alex wote tunapenda mpira. Kwa hiyo ndio hicho, hii ni multiple tu ambayo ukipewa kwenye kundi la namba, mfano nakupa namba 8, 9 na 10. Nitafutie least common multiple. Inamaanisha unaandika zile multiples za zile namba, alafu ile ndogo kabisa ambayo inatokea kwenye kote, ile ndio inakuwa least common multiple yako. Sasa kutafuta least common multiple au lowest common multiple kuna njia mbili. Ya kwanza ambayo mimi naona ni ndefu ni ya kulist. Unakuwa unaziandika multiples za namba zote alafu unaangalia ile ndogo. Kwa tuziangalie njia hizi mbili. Tuanze na hiyo ya kwanza. Tukianza na njia ya listing, tuangalie njia kwa kutumia mfano huu ufuatao mrahisi. Tunaambiwa find the LCM, least common multiple ya 8 na 12. Kwa kulist ni kuorodhesha. Kwa tutaanza kuorodhesha multiples za 8. Multiples za 8 ni hizi hapa: 8, 16, 24, 32, 40 na kuendelea. Alafu tuangalie tusha list multiples of 8. To list sasa na multiples za 12. Multiples of 12 nazo ndio hizi hapa: 12, 24, 36 na 48. Kwa sasa hapa swali letu ni sawa sana lishaisha, kwa sababu tunaomba tutafute least common multiple, ile multiple ambayo iko common kwenye 8 na 12. Na tukiangalia orodha hii na tukiangalia orodha hii, it's obvious hapa kuwa hii 24 hii ipo kwenye makundi, ndio namba ndogo ambayo inatokea kwenye kundi la multiples za zote mbili, the least common ndio yani ndogo, alafu yani the lowest pia ndogo na ambayo iko common kwenye multiples za 8 na 12 ni 24. Kwa hilo ndio jibu letu, ndio hilo. Kwa hiyo the LCM of 8 and 12 ni 24, ni 24. Sasa tuangalie njia ya pili. Njia ndio hivyo, haibadiliki. Unakuwa unazilist tu ukipewa namba zote, afu unatafuta ile ndogo kabisa ambayo ni common kwenye hizo ulizoulizwa. Tuangalie njia ya pili ambayo ni ya prime factorization. Kwenye prime factorization tutatumia njia ile ile ya factorization. Sasa hivi yani cha muhimu kuzingatia ni kwamba tutumii tena multiples, tunatumia factors za namba. Kwa tunafanya prime factorization Hii njia nilishaifundisha kwenye video iliyopita ya factors of a number na prime factorization. Kwa hiyo tutatumia tu ile njia moja kwa moja, tutaanza tena kuelezea hiyo njia ikoje. Sawa, na tutatumia vile vile, tutaitumia, tutafanya mfano. Alafu kutoka kwenye mfano tutakuwa tushamaliza. Na tuangalie mfano wenyewe. Tunaambiwa find the LCM of 140, 252 na 240. Sasa hii njia ni fupi, ndio ninachoipendea na ndio ninayo recommend. Ukifaa unafanya maswali haya, kama hujaambiwa njia specific ya kutumia, basi siku zote tumia njia hii kwa sababu ni fupi na inapata jibu haraka. Kwa hiyo tuangalie solution ya hili swali. Utakachofanya, utatafuta tu prime factors kwa ile ile njia nilofundisha ya prime factorization, lakini ni kwa namba zote, kila moja utaitafutia. Ukitaka unaweza ukaitafutia tofauti au utafanya kama mimi ninavyofanya. Mimi napenda kuziweka zote kwa pamoja, alafu nazitafutia prime factors zake. Kwa hiyo tukianza tunaziandika hizi namba na 140, kuna 252 na 240. Kwa nitazitafutia factors, prime factors zake. Kwa hiyo tulisema prime factors tunakuwa tuna divide. Kwa hiyo tutaanza ku divide kwa mbili. Sasa hapa nakuwa naifanya hii kwa kila namba, lakini naziandika zote kwa pamoja. Kwa hiyo unaweza ukaamua unaiandika hii ya kwake kivyake, hii na unaiandika kivyake, na hii ya 240 kivyake. Kwa hiyo hapa sasa 140 ukigawa kwa mbili tunajua ni 70. Kwa hiyo nitaiandika hapa 70. Alafu 252 nikigawa kwa mbili hapa ni 1, inakuwa ni 2 6. Sawa. Na hii ni 1 2 0. Nazigawa zote kwa mbili. Alafu naona tena hapa zinagawanyika kwa mbili. Kwa hiyo nitaendelea kugawa kwa mbili. Kigawa kwa mbili nitakuwa na 35. 126 ukigawa kwa mbili ni 63. 120 ukigawa kwa mbili ni 60. Tutaendelea hivyo hivyo. Kuna 60 ambayo inagawanyika kwa mbili, kwa tutaendelea kugawa kwa mbili. Sasa hapa hizi namba ambazo hazigawanyiki kwa mbili hizi utakuwa unaziandika vile vile, unaigawa ile tu ambayo inagawanyika. Kwa hiyo tutakuwa na ile ile 35, tuna 63, alafu hapa tutakuwa tuna 30, si ndio? Tukigawa tena kwa mbili tutakuwa na 35 na 63 na 15. Sasa hivi hamna inaogawanyika kwa mbili tena. Sasa hivi itabidi tugawe kwa tatu. Kwa hiyo ngoja niweke tena hii nikuze ili muone vizuri. Nimeviweka vitu vyote huku pembeni hivi huku na swali letu hili hapa ili niweze kupata nafasi huku ya kufanya. Kwa hiyo tunaendelea hapa, tunaendelea kufactorize, tukasema factor itakayofuata hapa ni 3. Kwa hiyo tukiweka hapa kwa 3, 35 haigawanyiki, tutaiacha vile vile. 63 itakuwa ni 2 1 na hii itakuwa ni 5. Sawa. Tukigawa tena kwa 3 hapa tutapata 35, hii itakuwa ni 7 na hii ni 5. Tutagawa tena kwa 5, si ndio? Kwenye factorization tulisema tunaangalia zile prime factors kwa kuendelea, ni kuanzia ndogo mpaka kubwa zaidi. Kwa ndio hizi prime factors zetu tunazoziweka. Kwa 5 hapa tutapata hii ni 7, 35 ukigawa kwa 5 ni 7, 7 haigawanyiki kwa 5, hii 5 kwa 5 ni 1. Kwa hiyo inachofuata hapa itakuwa ni 7. Kwa 7 hapa tutapata 1, 1 na 1. Na hapo ndio tutakuwa tumemaliza kufactorize. Sawa, kwa namba zote tatu. Kwa kinachofuata ni kuandika ile least common multiple, na tutaangalia tunaiandikaje. Sasa kutafuta least common multiple, unachofanya ushazipata hizi multiple zako zote, ushazipata factors za namba zako hizi zote hizi 140, 252 na 240. Factors zake zote prime factors ni hizi hapa. So factors hizi ni prime factors. Kwa kutafuta LCM utakachofanya ni kuzidisha tu hizi zote. Ukishazidisha jibu unalopata ndio inakuwa ni ndio LCM yako. Kwa hiyo hapa LCM itakuja kuwa ni mbili. Kwanza tunaanza na hizi mbili hizi. Kwa mbili ziko 1, 2, 3, 4, tunazidisha. Kwa hiyo itakuwa ni mbili ya kwanza mara mbili mara mbili mara mbili. Tushaandika zote nne, kwa hiyo inakuwa ni mara tatu mara tatu, sawa, mara tatu tena, alafu mara tano, alafu mara saba. Hiyo ndio LCM yangu. Kwa hiyo nitazidisha hizi zote, nikizidisha napata 5040. Kwa hiyo nitaandika jibu langu. LCM yangu itakuja kuwa ni 5040. Sawa. Kwa hiyo hivi ndio tunavyotafuta LCM kwa kutumia prime factorization. Sasa ningependa kufundisha na GCF kwenye video hii, lakini ni fupi kwa sababu, lakini nahisi nitachukua muda mrefu na nitazidi dakika 15, na video zangu zote zinatakiwa ziwe chini ya dakika 15. Kwa hiyo GCF subiri video nyingine ambayo nitaiweka baada ya kuweka hii. Sawa. Asante.